Bwana, leo ni Juma sorry, leo ni Jumapili. Ninaamini kwa wale Wakristo wenzangu watakuwa wamepata neema ya kwenda kanisani, basi Mungu akubariki sana. Kwa wewe kupata bahati au neema ya kwenda kanisani kwa sababu mbalimbali, basi pia Mungu pia naye akubariki. Kama kuna shida ndogo ndogo, basi Mungu akufanyie wepesi. Bwana, kuna vitu ambavyo nataka kushare hasa kwa wasanii wenzangu, maproducer na hasa waandishi wa miswada ya filamu na tamthilia. Kuna vitu ambavyo mwandishi anaandika story. Nataka nizungumze kitu kimoja hasa kwenye swala zile sini za ofisini. Nimegundua kuna vitu vingi sana tulikuwa tunakosea na mimi mwenyewe nikiwa mmojawapo. Umeelewa bwana? Story inakuwa iko vizuri, lakini tunapo story ikipelekwa ofisini, yani ofisi inakuwa haijulikani inafanya shughuli gani. Zaidi unakuta bosi ameingia ofisini, akifungua laptop anaingia tu mdada mmoja hivi mkali, ndiyo tunajua miguu fulani, sketi kali, yani kapendeza, alafu anaongea neno moja tu, "Bosi, nimepata simu kutoka kwa kampuni B inasema kwamba ile ripoti wanaishughulikia." Bosi, "Okay, vizuri sana, vizuri sana." Alafu baada hapo kinachoendelea ni mapenzi. Umeelewa? Hatujui activities ya hiyo ofisi ni nini yani, umeelewa? Au stage business ya hiyo ofisi ni kitu gani? Sana sana tunapeleka maongezi ambayo yangeenda kufanyiwa hata sehemu nyingine. Sio lazima kuwe kuna swala la ofisi ionekane character anafanya kazi ofisini, lakini hiyo ofisi yenyewe haijulikani inafanya shughuli gani za kiofisi, umeelewa? Lakini inapelekwa sini ofisini ionekane tu jamaa kaingia ofisini, lakini dialogue zinazoongelewa pale ukiangalia 90% inakuwa ni mapenzi, inakuwa kwa kweli tunatakiwa baada ya kuanza kusoma, kuna vitu ambavyo nimegundua tunabolonga sana, umeelewa eh? Tunabolonga sana hasa kwa upande wa waandishi. Mimi sizungumzii kuhusu character, maana ya actor na actress, wao wameplay part yao, wamepewa script, wamesoma, lakini mwandishi anapoandika story, anapotaka kupeleka story ofisini, ni lazima kwanza ujue ofisi ya nini. Toa introduction, tupe hata dakika 2-3 ya kuonyesha hizo movement za ofisi, ofisi inafanya shughuli gani, umeelewa, na tuone uhalisia wa hiyo ofisi. Tafuta, fanya research. Kwa mfano unasema labda hii ofisi itakuwa ni mambo ya transportation na logistic. Kwa hiyo jifunze kuhusu transportation na logistic, watu kana watu jifunze watu wanavyofanya shughuli za transportation na logistic ni zinakuwaje, alafu tafuta maneno yako, watengeneze character. Mtu akitizama mwenye field yake, hawa watu wa transportation na logistic wanasema wow, wametugusa kwenye nani. Alafu mapenzi yanakuwa baadaye, sio lazima kila kitu kifanyike mapenzi katika ofisi. Ni hayo tu ya Jumapili ya leo, nitaka kushare na wewe mtu wangu. Basi nikushukuru sana kwa kuchukua muda wako. Usisahau kushare na kusubscribe kwenye akaunti zangu Deogratias Shija, kule YouTube ni Shija TV. Mpaka Jumapili ijayo, bye.